Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanya misako dhidi ya watu wanaojihusisha na uhalifu ambayo tumeianza tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu, na tumefanikiwa kukamata waganga wa jadi au waganga wa kienyeji 33 ambao wanajihusisha na kufanya ramli chonganishi na kufanya shughuli za uganga bila kufuata taratibu za kisheria zilizowekwa. Pia tunawashikilia wanaume watano kwa kosa la kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile. Bila shaka mnafahamu tumekuwa tukipokea taarifa kutoka kwa wananchi mbalimbali kuhusiana na vitendo hivi vya ushoga lakini na usagaji. Wananchi wamekuwa wakihamasika kutoa taarifa mbalimbali kwa jeshi la polisi na sisi tukizipata tunazifanyia kazi. Kwa hiyo wakati tukifanya hii misako pia wananchi, ni kwamba siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu ilikuwa ni muda wa saa 12 za jioni katika kijiji cha Igunguya ambacho kiko katika wilaya ya Kwimba, askari wetu wakiwa kwenye misako waliweza kuwakamata watu wafuatao: Lunyilija Ndila, huyu ana umri wa miaka 51, mkulima na mkazi wa kijiji hicho cha Igunguya. Pia walimkamata Mashaka John, miaka 36, mkazi wa kitongoji cha Bungulwa, kijiji cha Bungulwa. Watatu ni Ngeneja Kisinza, miaka 45, mkazi wa kitongoji cha Kiliaboya. Hawa walikamatwa wakiwa wanafanya shughuli za uganga wa jadi na pia walikuwa wanajihusisha na vitendo hivi vya kufanya ramli chonganishi kinyume cha sheria. Watuhumiwa hawa wamekutwa na vielelezo mbalimbali vilivyokuwa vikitumika kwa ajili ya shughuli hizo. Watuhumiwa wote wamehojiwa na watafikishwa mahakamani mara ambapo upelelezi wetu utakapokuwa umekamilika. Lakini tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu, majira ya saa 10 na dakika 48 za jioni huko katika mtaa wa Kishiri B, kata ya Kishiri, wilaya ya Nyamagana, askari wa jeshi la polisi wakiwa kwenye misako waliweza kuwakamata Muhammad Ahmad, huyu ni mganga wa jadi, ana miaka 65, mkazi wa Igoma. Adam Shabani Kiterege, miaka 35, mganga wa kienyeji, mkazi wa Kigoto Bulae, kata ya Buhongwa. Na Asaye Lutundula, miaka 60, mkazi wa Buhongwa. Mwingine ni Maigwa Lugwisha, miaka 64, mkazi wa Buhongwa. Hawa waliweza kukamatwa pia kwa nyakati tofauti, kwa muda tofauti, wakiwa wanafanya ramli chonganishi wakati wakitoa huduma za tiba ya jadi kwa wateja wao, walikuwa wakifanya ramli chonganishi. Vielelezo mbalimbali pia katika hilo tukio viliweza kupatikana na wanaojiwa na watafikishwa mahakamani upelelezi wetu utakapokuwa umekamilika.